Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia tu maswala mengi, maendeleo na pia katika hali ya kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na maswala mbalimbali. Na tayari leo tupo na mgeni studioni ambaye tutakuwa tunasema naye kwa sana kuhusiana na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tumekuwa tukizunguka katika kaunti ya Uasin Gishu, katika kaunti ya Nandi na sasa tunaelekea Elgeyo Marakwet ambapo tutakuwa tunafahamu maendeleo area ile iko namna gani na ni maendeleo ya kitengo kipi, manake tuna deal na kitengo. Kwa hivyo leo tutakuwa tunafahamu ni maendeleo ya wapi, alafu itakuwa ni jambo la busara tena sana. Kwa hivyo tayari mgeni yupo studioni, sitapenda kwenda sana, ila nimpe fursa akaweze tu kujitambulisha, alafu atuambie ni nani, kisha tutakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye mazungumzo tukifahamu mengi na zaidi kuhusiana na Elgeyo Marakwet. Karibu sana mgeni wetu kwenye studio.
Asante sana na asante sana kwa kunikaribisha. Asante kwa ili tuweze kusemezana kuhusu maneno ya maendeleo haswa katika idara ya mifugo, samaki na mashirika. Kwa majina naitwa Daktari Benson Kibore. Mimi ndio chief officer ama afisa mkuu katika wizara hiyo hiyo ya mifugo, samaki na mashirika katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet. Nataka niseme kwamba pia pokeeni salamu kutoka kwa gavana wetu.
Asante.
Mheshimiwa Excellency Governor Alex Tolgos, deputy wake Wesley Rotich na waziri wangu ambaye anaitwa Dr. Joseph Kiyeng. Amesema ukifika pale kwa wakulima wote na wana mashirika wote wape salamu zake.
Okay. Asante sana. Ukifika pia kule uambie tumezipokea na tunasema asante sana. Na hivi karibuni tunamtarajia gavana katika kipindi Jukwaa la Gumzo. Kwa hivyo pia ukifika kule umkumbushe kwamba tunamsubiri. Wengi wameathirika na janga la corona ambalo hatuwezi tukaacha nje. Labda katika idara yenu corona imewaathiri vipi?
Unajua kwamba kitu ya kwanza ni corona ni ile imeangamiza dunia mzima. Kenya mojawapo na kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet halijaachwa nyuma. Katika hii idara unajua sisi ni wale ambao tunakuwa na wakulima kila wakati na inakuwa kwamba ni ngumu ama ni vigumu haswa wakati huu wa ugonjwa wa COVID. Tumeweza pia kuona kwamba kwa sababu sayansi inasema kwamba hii ugonjwa ilitokana na wanyama. Na unajua magonjwa mengi ambayo imeambukiza na kumaliza binadamu imetokana na wanyama. Swine flu, kulikuwa na ile ingine ya Spanish flu ambayo ilitokezea kule mwaka wa 80, 1918, Spanish flu iliua zaidi ya watu milioni 50. Na sisi tuwasema kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu mpaka wakati huu kule Elgeyo Marakwet hatujakuwa na kisa lolote. Lakini imeathiri sana sekta yetu. Haswa unajua wakati mtu unaenda kutibu ng'ombe unaenda kwa nyumba ya, unajua si kama binadamu. Binadamu akikuwa mgonjwa anaenda hospitali, so unaweza jikinga. Ng'ombe ama mbuzi ama kondoo ama ngamia ikikuwa mgonjwa haijileti. Wewe daktari mwenyewe ndio lazima uende pale. Na ndio maana imekuwa pia vigumu vichinjio zetu kwa sababu hapo pale ndio watu wanakutana. Saa ingine inakuwa ngumu kuangalia ile mambo ya social distance. Imekuwa riski kubwa sana kwa wale wafanyikazi wetu. Na pia mimi ni mwenyekiti wa madaktari wote Kenya mzima na kinaitwa Union of Veterinary Practitioners. Na tunawatetea pia kwa sababu Hao ndio wako riski, wanatoka nyumba moja hadi nyingine kusaidia hawa. Imebidi pia tufunge soko ya mifugo. Inamaanisha pia hela, watu hawawezi fanya biashara ya mifugo. Inamaanisha pia hela yetu yenye county inapata, hela pia yenye watu wenyewe wanapata imepungua sana. Maziwa imetupiga kabisa kwa sababu maziwa shule ilikuwa inatumia, hospitali ilikuwa inatumia, lakini mashule zote zikafungwa. Mayai, asali, kuku, zote zimerudi, so ile inaitwa imerudi chini. Na consumption ikirudi chini, inaathiri pia mambo ya ile hela ambayo mkulima anapata.
Okay. Kwa hivyo tunaona kwamba ni swala nzima limeweza kuathirika na virusi vya korona. Umezungumzia swala la vichinjio kuweza kufungwa na nataka tu tuweze kuangazia swala hilo, maanake unapata kwamba kitu muhimu ambacho kinastahili kufanyika pale haswa ni usafi. Alafu pili, jambo la pili kuhusiana na mifugo na vichinjio, unapata kwamba katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na Pokot kumekuwa na tatizo sana la wizi wa mifugo, na wengi wakawa wanajiuliza, je, ni kwamba mifugo yao huenda ikawa inatoka area moja na kuletwa katika kichinjio? Labda swala hilo mnalikabili vipi kuhakikisha kwamba amani ipo japo watu wanaendelea na kazi?
Wacha niseme namna hii kwamba katika kaunti yetu na kupitia kwa gavana wetu na magavana wa kaunti za jirani, wameweza kuleta amani na wakati huu hatuna tatizo lolote, na tuwapongeza na tuwashukuru kwa sababu kusipokuwa na amani inamaanisha pia magonjwa ya mifugo inaenea. Inamaanisha pia watu hela, kwa sababu huwezi kuja uza ng'ombe kama uko na hauna hiyo kibali. So inamaanisha ile ya wizi haujui ni ugonjwa gani iko nayo. Wacha niseme kwa kichinjio kwamba vichinjio hatukuzifunga. Zimekuwa kwa sababu unajua mara mingi ili kuzuia hii ugonjwa ya COVID mara mingi inahitaji kitu inaitwa kinga. Kinga haipatikani kwa mimea. Kinga inapatikana kwa chakula ya mifugo. Ukiongea hakuna kinga mzuri zaidi kuliko kwa watoto maziwa. So hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa ikifanyika. Nyama, samaki, mayai. Kwa sababu bila hizo hata kupigana na ugonjwa wa, unajua ugonjwa zote za virusi hainanga dawa. Dawa kubwa sana ni ile dawa ya mwili yako ambayo inaishika hii virusi na iweze kutupilia na iweze kupambana nayo kwa mwili.
Kupambana nayo.
So hilo ndio limekuwa ni letu kubwa ambalo limekuwa tukifanya. Na haswa ndio nilikuwa nakuambia kwamba madaktari wetu wamekuwa kwa ile harakati ya kuwa at a very high risk. Kwa sababu hii ugonjwa haijui mpaka. Hata hatujui saa ingine pia kama ilikupatokana na wanyama, sasa na ikifika wanyama pande hii. Hiyo ni swali ambalo hata saa hizi tunajiuliza kama madaktari na wanasayansi wa mifugo, kwa sababu ikija pale ikuje na unajua sisi watu wengi tuko na karibu sana na wanyama. So ikikuwa kwamba hii ugonjwa itaingia kwa wanyama wetu, itakuwa namna gani? Inaweza kuwa tengeneza tena ile media mingine ambayo pia itafanya kitu inaitwa mutation. Hiyo ndio sababu mingi ambayo tunafanya. Na sio hii COVID peke yake. Kuna magonjwa mengine ambayo huwa hata watu wengi kuliko hii COVID. Kuja mambo ya anthrax. Kuja mambo ya rabies ambayo inaua watu zaidi ya 2,000 kila mwaka. Kaunti yetu tuko na visa pia. Tuko na magonjwa zingine brucellosis ambayo pia watokana na wanyama. Kula kwa nyama, kunywa maziwa.
Kwa ile ng'ombe ambayo iko na. So tukiangalia hii kweli ni kwamba bila COVID, kukue COVID kusikue COVID, ni kwamba haya magonjwa mengine ndio hata yatusumbua zaidi sisi hata tukiangalia kuliko vile COVID. Nataka tu, lakini si kusema kwamba COVID si ugonjwa mbaya, ni ugonjwa mbaya sana na inabidi sana tujichunge, lakini haswa angalia kwamba zile chakula ambayo unakula saa hii, kama mtu nimekuwa ni kukunywa pombe, angalia kwamba hapo pale umeongeza, umekula sasa chakula safi. Kwa sababu kinga peke yake ndio inaipa ile inaitwa 80% protection. Kinga ya mwili yako ndio inaipa ile 80 protection kwa mwili yako. Tunaangalia pia ili tuweze kuona na nyama safi, isikuwe na madawa, isikuwe na aflatoxin, kwa sababu naangalia pia ugonjwa wa kansa ambaye inatokana na hizi vitu zinapitia kwa ng'ombe, kwa mifugo.
Kweli?
Ile dawa tunatumia kwa binadamu ni ile dawa tunatumia kwa mifugo. Ile tunatumia kwa minyoo kwa binadamu ni ile tunatumia kwa mifugo. Hizi zote ndio sisi tunasema sasa tunaangalia ili kuweze kuwa na ile inaitwa safety, ile tumezuia hizi vitu zote kuweza kuingia ama kufikia wakaji na wakaji wa Elgeyo Marakwet na Kenya mzima.
Unavyoendelea kuzungumza, manake tunaangazia kwamba watu wengi ni wakulima na umezungumzia kuhusiana na kilimo cha mifugo. Labda tuweze kuangazia, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ili mifugo iweze kuwa. Kuna ile chumvi, kuna zile dawa, kuna yale madini ambayo yanahitajika ili mifugo iweze kukua. Labda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, nyinyi kama wizara mmefanya nini kuhakikisha kwamba vitu hivi wananchi wanapokwenda pale kwenye agro wanavipata vitu hivi tayari vipo? Je, mnafanya nini?
Nataka niseme namna hii kwamba jambo la kwanza tunaitengeza mashirika zetu ili iweze kuwa ni mahali ambapo wanapata ile ama services zote, wakitaka madini, wakitaka ile kupandishwa ng'ombe, wakitaka chochote kile, tunaweka wakulima wetu katika kujiunga na mashirika
Mhm. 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 Mhm.
ili tuweze kupata ile inaitwa economies of scale.
Mhm.
Tunaweza kusaidia hawa kwa sababu tunaangalia pia kama sahii maziwa yetu.
Mhm.
Tunataka maziwa yetu iuzwe kwa jina moja ambayo inaitwa Elma, ili tuweze hata mtu ukijua kuna mikakati ambazo tunaziweka kwa kaunti ambayo haitaruhusu yeyote mwenye hana kibali ya kuuza dawa kuuza kule Elgeyo Marakwet.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni jambo ambalo tutafanya na serikali kuu ili kuhakikisha kwamba wale peke yao ambao wamehitimu kufanya hii kazi ni wale peke yao ambao wanafanya huko, ili wakulima waweze sasa kupata hii madini kama chumvi na nini ile mzuri, ile imethibitishwa.
Mhm.
Kwa sababu unapata kwamba wale watu ambao hawajapitia shule vizuri pia wanaweza ingiza pale zile inaitwa fake. I think uliona Eldoret kwamba watu siku hizi wanatengeza zile vitu chumvi, madawa, nini ile fake.
Mhm. Kweli? Mhm.
Na sisi hiyo hatuwezi. Sisi tunataka tuuze maziwa yetu ambayo dunia mzima inajua kwamba hii maziwa hata ukiulizwa inatoka wapi, kuna record zake, kitu inaitwa traceability. Uweze kujua kwamba kama ni hii, nani alitibu hiyo ng'ombe? Nani alichunga hiyo ng'ombe? Hiyo ng'ombe ililishwa na nini? Ili ukiwa hapa katika eneo la Uasin Gishu, hata chenye utakuwa unahitaji ama uko na hakika ya kulisha watoto wako ni maziwa ama nyama ya kuku yenye inatoka ama mayai yenye inatoka Elgeyo Marakwet ambayo ni safi, haina madawa kule ndani. Kwa sababu ni vibaya sana chenye nafanya, kwa sababu unapata kwamba saa hii mtu ananunua hizi madawa, anaenda anapea ng'ombe, Haijui. Ujuzi uliona ng'ombe karibu 22 ya
Kweli. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Yohana Ng'eno ilikufa kwa sababu hiyo ni vitu ambayo inafaa kuwa ni ule mtu amehitimu ni yule mwenye anaifanya. Lakini napata kila mtu siku hizi anataka kufanya hii kazi, na kama hata kutoka kwa ile chama yetu ya union, nataka kuhakikisha kwamba wale quacks wote tumeweka ndani, ili kusikuwe na nafasi yote Kenya mzima. Na ndio maana hatuwezi hata peleka maziwa nje ya nje, kwa sababu hatuwezi. Mzungu akikuuliza nani alitibu hii ng'ombe, huwezi sema.
Kweli.
Hii ng'ombe ilikula nini, huwezi sema. Hii maziwa ulikuja ukaweka iko na coliform bacteria kiasi gani, huwezi sema. Sasa nani atanunua hiyo maziwa yako? Ndio maana sisi tunataka tuseme kama Elgeyo Marakwet County tunataka kuzuia ile magonjwa, kuhakikisha kwamba production ya maziwa imeenda juu, na si maziwa peke yake, nyama, asali, maziwa ya mbuzi, samaki ikuwe ni safi kabisa, yenye hata mtu utaweza kuwa unasema enyewe hii lisha mtoto wako na maziwa yenye inatoka Elgeyo Marakwet kwa sababu ni safi.
Okay. Tuje katika suala la samaki. Na tunajua kwamba ni kilimo ambacho ni kizuri, japo watu wengi hawajaweza kukikumbatia. Labda unaweza ukasema katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, upande huo, upande wa kilimo cha samaki, mmefanya nini? Kuna miradi ambayo mmeanzisha ama ni kipi ambacho kinaendelea?
Asante sana. Ile kitu tunafanya kwa sasa ni mwili yako kama saa hii haiwezi kamilika kama hauna ile inaitwa omega 3. Omega 3 ni ile inaitwangwa nguvu ya mwili ya kinga. Hii omega 3 inatokana na samaki. Kama county tumeweka mikakati na tunataka kuiguza hii sekta. Tunataka kama mwaka huu tumepeana wale watoto wa samaki, wanaweza fingerlings, kwa wakulima. Tunatengeza vitu inaitwa sasa aquaponics, ile watu kuweka kufuga samaki na kufanya kazi ya mimea kando yake. Tunataka pia tuko na dams. Unajua kwetu kule Elgeyo Marakwet sisi ndio inaitwa the home of Uasin Gishu, kwa sababu hata ile maji nyinyi mnapata hapa inatoka kule Elgeyo Marakwet. Sasa tuko na hii source ya maji ambayo tunataka kutumia. Ponds. Nataka sisi ile mikakati tuko nayo ni kwamba mpaka kila mtu kule Elgeyo Marakwet akuwe anakula samaki kila baada ya wiki moja ama wiki mbili. Tatizo ambalo imekuwa ni kwamba wewe ama wakulima enyewe tunawapea samaki, lakini hawana mahali pa kuuza. Sasa tunataka tutengeze kutoka mahali watu kupata ile kununua ile samaki, na pia ndio sasa iendeleze wale watu wa kutoa samaki na kufuga samaki pale chini. Tumepeana sasa tuko na damu inaitwa Katalel, tuko na ingine pale iko na Bilet, tuko na ingine Chebara, na kule chini hata kule nyanda za chini sasa watu wanachangamkia mambo ya samaki. Na ndio maana sisi tunasema ile kitu muhimu ni kwamba ile vitu inachangia afya ya mwili, sisi tutakuwa kama idara kipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba imefanyika.
Kuna swala pia ambapo unapata viwanda vipo vingi sana. Sijui kama Elgeyo Marakwet kuna viwanda, japo utaangazia hilo. Na hivi viwanda je, mnaviconnect vipi na wananchi? Manake unapata kwamba kuna kampuni kubwa sana ambazo zinahusika na bidhaa ambazo zinatumika haswa na wakulima wa mifugo kama vile hawa tunavyozungumzia ng'ombe. Unapata kwamba kuna chakula, kuna kiwanda ambacho kinafanya kazi fulani. Je, katika Elgeyo Marakwet mnafanya vipi kuleta Uhusiano bora kati ya viwanda pamoja na wale ambao ni wakulima?
Asante sana. Tuangalie katika viwanda. Ile ambalo tunaangalia saizi ni kwamba kiwanda inaweza fanya vizuri ikiwa na hakikisho ya zile raw materials. Na hakikisho inatokana na zile kama kitu kama inaitwa contract farming. Ile ambalo kama ni jambo la processor, kiwanda ya kutengeneza maziwa, yafaa kuwa na sasa wale watu wafugaji ambayo ama wakulima ambao wanaleta maziwa kwa lile kiwanda. Nataka niseme namna hii. Tuko na viwanda kama mashirika. Si viwanda lakini ni just processors. Tuko na ile ya tengeneza matunda, mango kule chini. Tuko na moja pale tunatengeneza asali. Ingawaje pia nilikuambia kitu muhimu inakuanga kwamba kupata ile asali. Ama wakulima wa kutoa kutengeza ile asali. Sababu hata ukijenga kiwanda na hakuna kitu inaitwa raw materials, hiyo kiwanda utafunga.
Kwa ngumu.
Ni kama hata Rivatex hapa sahii, kusipokuwa na ile raw materials ya kutengeneza nguo, hakuna kitu wanafanya. Inamaanisha kuwa na cotton. Ndio maana serikali juzi ikaona hapana, tukubalie ile mambo ya BT cotton ili waweze kupata nafasi. Kuna ya kutengeneza pia wool kutoka kwa kondoo, merino kule tumeweka kule ward inaitwa Leland, ambayo pia twataka iamke na twataka ifanye kazi. Ile zaidi pia kwa wale wakulima wa viazi, ya, ili waweze kuwa na ile mahali wanaweka viazi yao kwa muda, ndio wapate hela wakati bei ya viazi imepanda juu. Tunafanya si kaunti peke yake, tunafanya na mashirika. Nataka kupongeza mashirika ambayo sisi tunafanya wote. Tuko na shirika la inaitwa Climate Smart, ambayo tunashirikiana na serikali kuu na World Bank ili pia kuhakikisha kwamba zile miradi ama zile viwanda zinaweza kupata zile raw materials na ziweze kufanya kazi. Katika ukuzaji pia wa kahawa, wakulima sasa Elgeyo Marakwet imekuwa ni kabisa kiungo cha kahawa. Kuna wakulima na hata ukienda pale watakwambia kwamba kahawa yenye inatoka Elgeyo Marakwet ni ile kahawa mzuri tamu kabisa. Na ndio maana tunafanya kazi wote ili kuhakikisha kwamba mashirika ama mashirika ambayo inakuza kahawa pia imeweza kung'oa nanga vizuri. Ili tunaangalia sasa kama county tuwatengeneza hii maziwa yote, nataka sasa kuwe na processor ya county processor, ili maziwa yetu sikuwe nategemea mtu. Si ati unaenda unaomba mtu tafadhali nunua maziwa yangu. Tafadhali hapana, tunataka tuende tutengeneze ile inaitwa long life mpaka poda, ili tuweze kusaidia counties kama Turkana. Tukuwe na kitu pande hii contract farming ya wakulima na pande hii contract ya ununuzi. Hizi kaunti zingine wenye hapa chini, Turkana, Marsabit, lakini ile mzuri kabisa ni ile kuhakikisho kwamba hii haya maziwa kutoka kwetu ni maziwa safi.
Okay. Naona kwamba muda wa kwangu unanipa kisogo. Producer anasema kwamba tutamatishe tamatishe tu. Nataka nikupatie dakika 2 uweze kuzungumza na wakazi wa Elgeyo Marakwet na pia uweze kuwafahamisha ni mradi au ni kipi ambacho watakuwa wanaandaa kabla hatamu ya gavana haijaweza kutamatika ama muhula wenu haujaweza kutamatika.
Asante sana. Nataka kusema hivi kwamba huu ni mwanzo. Huu kazi imefanyika, Na kazi kubwa zaidi ndio imeanza. Nataka kushukuru gavana wetu kwa ile inaitwa support ambaye ametupea ili tuweze kutimiza hii kazi. Nataka kusema namna hii kwamba kwa wakazi wetu tumeweza kupeana AFAS zaidi ya 1,000 kule Elgeyo Marakwet. Tutazidi kufanya hivyo. Tumeweza kufufua zile kama dips kule, na tutaenda kufanya hivyo kwa sababu mambo ya kuzuia magonjwa ni kitu ya muhimu. Tutaenda sasa kuhakikisha kwamba zile mashirika zetu zinafanya kazi zote, kila kitu zinafanya kazi. Nataka tu niombe na nishukuru wa County Assembly kwa kazi njema na committee na mwenyekiti anaitwa Mheshimiwa John Tanui, mwakilishi wa Soy South kule, na kamati yote kwa sababu wametupa ile inaitwa support ya kuweza kutimiza haya malengo ambayo tumeziweka. Hii ni mwanzo na tumeweka sisi tuko tayari kufikisha na kutimiza ile malengo ya gavana wetu Mheshimiwa Alex Tolgos. Na unajua serikali ni serikali ambayo inaendelea. Hata ule gavana mwingine ambaye ataingia, hiyo itakuwa kwamba tumeweka agenda kwamba na agenda itakuwa ni wakulima waweze kupata prosesa yao. Wakulima wa asali waweze kupata prosesa yao, wauze, waweze kuuza kaunti zingine, waweze kuuza katika nchi zingine za ng'ambo. Nataka pia kushukuru familia yangu, mandugu zangu wote, madaktari wote nchini Kenya. Wamefanya kazi hii wakati wa corona. Wengine hata wamefanya juzi, kuna siku hata wengine walikuwa wanashikwa lakini hawajali. Na lakini pia nataka nishukuru kwamba wameweza kufanya kazi ile ya kuzuia magonjwa isifikie kwa binadamu, kusaidia wanyama wale wameteseka. Kuna wale unajua tulikuwa siku hiyo ilikuwa ni kwamba unapata wamesema usitoke nje, lakini ng'ombe inataka kusaidiwa saa 8 usiku. Na ndio maana tukaweza kuongea na serikali na wakatupea hiyo kibali kwamba hii kazi iendelee. Nataka tuseme namna hii ya mwisho nikimalizia. Hatutakubali mtu yeyote kuja kufanya biashara ya ulaghai katika kaunti yetu. Tunataka kutengeneza maziwa safi. Inamaanisha kwamba zile agrovets ambazo hazina kibali ya kufanya kazi tutazifunga. Wale watu ambao hawana kitambulisho na hawajulikani na wanatibu wanyama tutawashika. Tunaendelea kuandika wafanyikazi wengine wenye wanafanya kwa hizo idara zote, ili kuweze katika kila ward waweze kupeana huduma. Ya mwisho ni kwamba naomba pia waheshimiwa wetu na wakazi wote wa Elgeyo Marakwet wazidi kuongeza pesa katika idara ya mifugo na samaki na mashirika, ili tuweze kutengeneza na kufaulisha huu mpango ambayo tuko nayo. Ili katika miaka miwili zijazo sisi kama county tuweze kuuza maziwa yetu na yote jina katika jina ambayo inaitwa Elma. Nataka niwaambie watu wote, ukielekea pale sokoni, pale supermarket, sasa tafuta maziwa ambayo inaitwa Elma. Ulizia kuku ambayo inatoka Elgeyo Marakwet, inaitwa the home of champions, kwa sababu hiyo ni kuku safi. Na kwa hayo nataka niwashukuru, na pia tunataka kusema kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja ili tuweze kuleta na kuelimishana na kuonesha zile ambazo tumezifanya katika kaunti yetu.
Okay. Mpenzi mtazamaji, muda wa kwetu umetupa kisogo. Nasema asante sana kwa wote ambao wameandamana pamoja nasi, na mshukuru sana mgeni wetu, lakini kumbuka kwamba ukikutana na gavana mwambie aje, bado tunamsubiri, itakuwa ni jambo la busara. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Gumzo letu limefika mwisho, na nasema asante sana, tutakuwa nakutana tena wakati mwingine. Zidi kutegea.